Okay, tuko na Dr. Adelfina kutoka Muhimbili. Dr. Adelfina atatueleza yeye ni dokta wa nini, alipitia wapi mpaka akaja kuwa dokta, alikuwa inspired kiasi gani mpaka akafikia hapa alipofikia. Karibu dokta.
Asante. Mi ni daktari wa upasuaji wa mishipa ya damu. Nilianza kwanza kwa kusoma degree ya kwanza pale chuo cha tiba Muhimbili. Nikamaliza nikafanya kazi hospitali ya Muhimbili kwa kama miaka 3, alafu nikaenda kusoma miaka 5 nchini Urusi, ndo nikapata ujuzi wangu wa upasuaji wa mishipa ya damu. Mpaka sasa hivi nafanya kazi Muhimbili.
Au sasa dokta, yani naona vitu vyote ambavyo unavifanyia kazi ni vitu vya kutisha kidogo. Wewe haukupata uoga wowote, haukupata changamoto yoyote kusomea ni dokta wa upasuaji wa mishipa ya damu? Hukupata changamoto yoyote?
Changamoto nilizipata, lakini mwanzo tokea nikiwa nasoma degree yangu ya kwanza kulikuwa na watu ambao wametangulia mbele yangu, madaktari wa upasuaji pia walikuwa wananisaidia kidogo kidogo, kwa sababu wakati wenyewe wanakwenda kufanya upasuaji za mishipa ya moyo wananikaribisha kama bado nikiwa sifahamu, wananionyesha hii ni hiki, hiki niko kidogo kidogo, nikajenga ile moyo wa kwenda kufuata na mimi ninachokifanya. Kwa hiyo ilivyofikia muda na mimi kuna nafasi ya kwenda kusoma, ikawa rahisi kwa sababu walikuwa wananichukua na mimi wanaenda na mimi kwenye vyumba vya upasuaji, wananionyesha, wakati wenyewe tayari wabobezi, mimi nikiwa mdogo kabisa bado nasoma pale chuoni Muhimbili.
So who inspired you? Yani nani alikuinspire mpaka ukaja ukawa katika hiyo level, kwa sababu ni bado binti mdogo na umesoma vitu vikubwa kama hivyo, nani amekuinspire kufanya hivyo?
Kwanza niseme tunamshukuru Mungu kwa sababu ile ametuwekea ndani yetu kwamba wote sisi ni tunakuja duniani kuhudumu kwa njia tofauti tofauti. Na mimi kwa sababu nilivyomwona mamangu anafanya, mamangu mimi alikuwa ni nurse, kwa hiyo vile anafanya kazi yake ya unurse, kavaa nguo nyeupe, anatuhudumia pale tukiumia nini nini, nikapata ile hali ya kutaka kuhudumu zaidi. Na kadri nilivyokuwa naenda chuo kwanza cha tiba, napata madaktari wengine walioko mbele yangu wananipa moyo, wananiinspire niende mbele zaidi.
Okay, Dr. Delfina, na uhakika una familia like mume, watoto and vitu kama hivyo? Hauna? Oh jamani, pole. We hope kuwa utafikia hapo. So wewe kama wewe unawashauri nini wanafunzi vijana? Unawashauri nini yani kupitia wewe walearn vipi, yani wajifunze nini kupitia wewe?
Kwanza cha kwanza, ukiwa na shauku, sijui niseme kitu unataka kufanya, una ndani kwako ndo unajihisi unataka kufanya hiki, ukijaribu, usiruhusu mtu mwingine akakukatisha tamaa kwenye kile kitu. Kuna watu wameshajaribu vitu mara 2, 3, 4, 5, mara ya 6 wakafanikiwa. Kwa hiyo usikate tamaa. Vile vile usijilinganishe na mtu mwingine. Hapa duniani Mungu ametuleta, kila mtu ana njia yake kwenye mafanikio na kila mtu kaletwa afanye kitu chake duniani. Kwa hiyo usijifananishe na mtu mwingine. Kuna aina mbili za kujifananisha mimi nimeziona. Wewe mwenyewe unaweza ukajifananisha na waliokuzunguka, hata kama ni watu wa darasa lako moja. Hata kama mnafanana marks zenu mnazopata, inawezekana wewe umepangiwa point A uende paka C, mwingine E paka G. Kwa ni tofauti, usijilinganishe wewe na mtu mwingine. Hata kama unaona wenzio wameanza kufanikiwa wewe bado, fikiria tu lengo langu ni kufika pale, na unafanya yale ambayo yako sahihi kufika pale. Kitu kingine, usiruhusu mtu mwingine akakufananisha na mtu mwingine vile vile, kwa sababu wale ambao wanakufananisha wanakuona wewe mbona haupo kama fulani. Usiruhusu hivyo, as long as unajua kwamba mimi nataka nifike point fulani, wewe unafuata ile njia ya kufika ile, na usiruhusu mtu. Na siku zote Mungu alivyokuwa mkubwa anakuletea watu wanakusaidia vitu kama hivyo mpaka unafikia lengo lako.
Mpaka hapo ulipofikia, na imani kwa cheo cha udokta kuna some levels hujafika. Je, una mpango wa kufika level za juu zaidi au kusomea kitu kingine?
Ningependa kuenda zaidi kwa sababu bado kuna vitu vingine vya kusoma. Kwa sasa kwanza nimerudi shule, sina muda mrefu sana. Nataka kwanza nipate ujuzi zaidi zaidi kwenye hili nililofanya. Alafu hapo mbele baadaye Mungu akipenda ninataka niendelee zaidi.
Asante sana Dr. Delfina, na imani vijana wanafunzi wamejifunza mengi kwa kile ulichokiongea. Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki.